Jessy the DJ.
Hi guys, welcome to my channel again. Jessy hapa kama kawaida, your AKA manze, your DJ. What's popping, my people, manze? If you're new here, karibu sana, napenda wageni. Die hard fans of Jessy, what's popping, my people, manze? Nimewahata kabisa kabisa kabisa. Alafu tena nimechelewa tena ku upload episode. Imagine upload episode on Saturday. Kai woye, ni venye nimekuwa na shughuli kutengeneza mixes, kufanya nini, lakini wiki haiwezi isha kama sija upload mixes. Nakwambia it's tough, lakini tuna manage bado. We squeezing ourselves, you know what I'm talking about, manze. Thanks for those people who are subscribing, sharing my link. We're almost heading to 300 subscribers. Yeah! Manze, nawapenda sana. Aki hata sina sauti, sina sauti, and I had to do this episode early in the morning, so that's why my voice iko hivyo hoarse. Anyway, wageni manze, nawapenda sana kabisa kabisa kabisa. So guys, thanks for those who are sharing my link, those people who talk about my show, manze, nawapenda kabisa. Last week alafu niliwaambia, hebu niambieni kenye mnataka tuongelele kuhusu. Yeah, and I got so many topics, manze, hata zingine I wasn't thinking about, and watu wanateseka huku nje, watu wanateseka huku nje. Anyway, my people, wenye waliniuliza maswali, wenye waliniuliza advice, yeah, nilipata ma advices mob, wase, nilipata stuff mob wase walikuwa wananiuliza. So hizo story zote mliniuliza, I had to choose one burning topic, one burning question yenye mimi hata mimi kama Jessy iliniumiza, by the way. And the question, acha niwaonyeshe. Hii question ilikuwa inatoka kwa Fem, by the way, Fem, mafem nateseka huku nje. Sawa. Hi Jessy, I love your episodes and I'm a new subscriber. Yeah, thanks manze. Na waambie wasi wengine wa subscribe. Sawa? Yeah, sawa. So I'm dating a stud who will always abuse me when drunk and even beat me. She'll wake up next day saying she can't recall anything and apologize. There was a time she wanted a baby so badly and she would insist that I sleep with her cousin. Oh my God. So I sleep with her cousin so that I can give her a child ama we break up. I cried and I asked her to wait until we are financially stable. So last week I took a 10K loan to boost my business. She went ahead, withdrew the cash and used it. Yeah. When I asked her, she started saying I'm very stingy and controlling. No, she wants us to part ways. I'm really hurting because I settled the bills all alone and she'll never go out to look for job. Oh my God. Mna date akina nani huku nje? Anyway, I love her and I really want us to happen. Please advise. I love her and I really want us to happen. Please advise. You can choose to love someone and choose to let them go. So, hiyo ndio advice yangu. Anyway, guys, you've listened to that, all that story. Si ndio? Mumesikiliza? Mumeona? So apparently she's dating a stud mwenye anampiganga. Hivyo ndo nimeelewa from the text. Akikunywa pombe anamuabuse. Aya, alimforce sometime back alale na kazini yake apate mtoi. Anyway, aya, last week alienda akachukua loan ya 10 Gs. Sawa, aboost business yake. Stud ni nani? Akaenda aka withdraw hiyo pesa yote. When Fem started asking about the money, akaanza kuambia ni stingy and she's too much controlling. My femmes, hapa ndo mimi huuliza, mna dating kina nani huku? Mnakutananga na kina wanogo ama shida yenu ni why will you even go and date a wanogo somewhere? Kitu ingine nitakwambia ni hakunanga, there's no justification of alcohol. No justification ati I was under influence of alcohol. Hakuna kitu kama ati pombe ilinifanya. Hakuna kitu kama hiyo. I always drink. I believe even you guys drink, but you take care of your spouse, your girlfriends, your whoever you're dating, right? You don't even have to abuse them. Actually, am I the only person when I'm drunk I love my woman so much, like extra? So I don't understand huyu msee akisema ati when she's drunk, that's when they abuse them. I mean, okay, LGBTQ, we talk about protecting our rights, loving each other and everything, but we never talk about forms of violence in our relationships. Yet they happen. People are beaten. People are financially get abused, psychologically and emotionally abused, physically abused. Hiyo ni kitu moja nataka muelewe. So, for your case, She goes by the name Nancy. So Nancy, what I can tell you is one thing. I'll tell you three things. Kitu ya kwanza, you're getting abused. How? Number one, sexually abused. Her telling you to sleep with a cousin and you're not in a position to do that and you don't want to do that, already that's an abuse. I mean, why will you force me to have sex with someone that I don't want? I love you, I don't want him. And then at for us to have a baby. If you want us to have a baby, ni sawa, sijakataa nitakuzalia, lakini tufanye hivi, tutafute pesa, tupate hela, alafu ndio nikuzalie. Si ndio? Tuende lab ama venye tutafanya ama sperm donor ama whatever. We have to come to an agreement. Don't be so selfish and telling someone to go sleep with my cousin and get pregnant. Who does that? Fem, mna dating kina nani huku nje? Who do you guys date? Honestly speaking. Because for me, that's a red flag already. Why would you even insist I sleep with your cousin ama we break up? That's blackmailing me. That's making me feel guilty. You're guilt tripping me. Why? I've just said I'm not comfortable having this sex with your cousin, and then you're not financially stable. But what do you do? You start threatening me. Tuta break up. Kwanza mafem, mi hushinda nikiwaambia hivi, ukikuwa na stud wanashinda kukwambia nitakuacha, nitakuacha. Mwache aende. Mwache tu aishie. Juu anakupatia stress tu for no good reason. Anakuweka kwa position hutaki kuwekwa. Sawa? So number one, huyu stud wako that's a sexual abuse. That's sexual abuse. Number two, kuna bado you're going through financial abuse bado. Why? Imagine you withdrew your money. I mean, you went to a bank, took a loan, 10 G's to boost your business, and then this lazy ass, wacha tu nimuite tu hivyo, who is sleeping the whole day, come withdraw your money and use the money. And after you start asking about your money, they start saying you're controlling, you're very stingy. Person is not building you. That person is draining you. Kwanza nimekuja kusikia story nyingi na mafem. Fems, mi nataka kuelewa hivi. Why would you work hard, so hard for your future, and then you give out your money? Why are you doing that? I will totally understand if your boo was working and then kazi kakatika and you're taking care of them. But not for them sleeping the whole day in the house, watching television the whole day and movies and everything, and waiting for you in the evening, and you still come cook for them in the name of hana job, hataki kwenda job. Na watu wengi wanataka kuwekwa. Mi nitakuja hapa nitasema tu kweli, mnataka kuwekwa. Mbona unataka kuwekwa? Okay, stud, wewe unapiga luku, si ndio? Unaona unakaa hot kabisa, you're too hot, si ndio? I'm telling you, you're growing old. Utafika 30, utafika 40. Unafikiri ama fem watakuweka bado? Life huwa ina change, sawa? Ataenda patana na stud mwingine mwenye anaona anajikaza. Na hivyo ndio ulitokwa. Sababu I can't date a lazy femme. I mean, I'm not your mama. I'm not, am I making sense? Mafem, wacheni kuweka wasee. Nyinyi shindani hapa mtadrainiwa tu, mtadrainiwa. Sasa nataka kuimagine Nancy alikuwa amepatiana pin ya M-Pesa, amepatiana kila kitu. Details zake za bank. Why would you even do that? And I'm very sure ni venye hata hajaniambia for how long they have been dating. I'm very sure hata hawajakaa sana. And nimesikia hizi cases mob, hata mafem wanaenda outside the country, they are working hard, but fem mnashinda mkiguilt tripiwa. Ati nitumie, nifanyie, unaona siku hizi uko stingy, siku hizi unitumii. Wewe kweli wewe umekuwa sponsor ama umekuwa nini? My femmes, build your future first. Build your future. This is a bitter truth. Wacheni kuweka hao watu. You're making them lazy, you're making them not to go look for a job. Hivyo tu. Mi hivyo ndo nitawaambia. I understand kuna discrimination. Ukienda job kuna place utapata job. Just the other day kwa social media tu niliambia tu wase, niliwaambia tu mimi nimedeniwa chances nyingi sana. But what do I do? I keep on knocking the doors. Keep knocking those doors. Eventually kuna mmoja itafunguka. Not because they told you are good at ulienda tu mara moja wakakwambia no. I know does not mean that you any failure, you can never do, you can never work. How many doors have you knocked? Ndio kuja tuambie hapa ati walikataa. You just go one day and they tell you, they look at you, they judge you, and they tell you no, and you go, you're comfortable. You go home and unamwambia, babe, unajua mimi ni stud, so hata nitikia. Sasa ulishwe. Sasa ulishwe. You know, no, I'm so bitter juu hii ni kitu na si mara moja nimepata mafemo akiniambia tu the same same thing.
I mean, huyu msee anataka nimpe do, nampeanga do, alafu ananicheat, ako na msee. Na wewe femme unacheatiwa. I mean, I know love is blind and I know sometimes we are so blinded, we can't see. But wacha nikwambie kitu. If you're a working femme, your salary is your salary. Budget for your money. No one should guilt trip you. Hiyo ni jasho yako. Hiyo you've worked hard for it. Sawa. Yes, I am here to tell you guys, support your partners if they're not working. But I'm not here to let your partners drain you. I'm not here to entertain that bullshit. Ati you're working, you're supposed to be giving me your money. Like, wewe unaenda job, alafu end month unanipatia pesa yako, tunapiga. Allah! No, mafem msitikie hivyo. Na wakwenda ni wakwenda. Nisiwadanganye, usifikiri una keep your stud na hiyo do. Hata maybe unampatianga anaenda kuishi huko nje. Na hata si maybe 99% wanafanyanga hivyo. 99% wanafanyanga hivyo. I understand studs, we always like support our women. And I'm not talking about the 50% of studs that take care of their women. I'm talking about the other 50%. Wenye wanatuharibia tuko nje jina ati oh, amewekwa, we tu kazi ni kupiga luku, unataka kuwekwa tu. We kazi tu ni kuamka na kufanya mtoto wenyewe tu akaa mnamwona. Forgetting that they can even work, I mean, they can rub their clit and come if they want to do that. Someday you'll not be needed in that house. What will you do? Start bana, amka tafuta kazi bana. Amuka tafuta kazi. Acha kupatia watoto wengine stress huko nje. Na nyinyi mafem, mna dating akina nani bana? Don't date a draining partner. Okay, job ukatika, sikatai, hata mi nimehustle. Mi kuna time zangu huwa zinakatika tu nashindwa ala. Na hiyo time nitakuwa na stress sababu ya nini? Manze, I need to pay bills. Sijazoea kupewa. So umezoea kuwekwa, umezoea kupewa. Sasa ile time unaenda tu kazi, ile time tu unaenda tu unasikia tu sijui ni, alafu wanakuanga na excuses mob. Oh, wameniangalia vibaya. Oh, nilienda sijui wakasema, wakanisengenya. Na hata sijui hata. Come on, start knock those doors. Stop coming back and saying ati hakuna kazi. I understand, I totally understand ni kweli Kenya tuna kazi. But how many doors have you knocked? How many no's have you received so far? Wewe ulienda kazi ya kwanza no, ya pili no, ya tatu no, and you took no. Wewe sasa unajuanga wewe ni failure, like you can never work. How many times do I go to a club and I tell them, me, I'm a DJ, I want a DJ, and they look at me like from head to toe, wanaangalia pana, we utaleta lesbianism up. But I always stand firm, I always go back, and I always look for many other clubs. And you go and work. How many times kama mixologist, because my professional is a mixologist, I'm a bartender. How many times was I going na naambiwa tu hapana, you can't work here? But that didn't make me like sitafanya job. I kept knocking on those doors until I became a very good bartender and mixologist. If they don't allow you on their table, set your own table. Learn to set your own table. Acha niwaambie kitu. Hiyo 200 yako ina matter sana studs. Hiyo 200 bob akikuletea 15,000, hiyo 200 yako ni effort umefanya. That's your own sweat. But wacheni kudrain na watoto manzi. Wacheni kuwa drain, mnawa drain, mnawatumia vibaya. Na nyinyi femme fungukeni macho, mwache kutumiwa hivi venye mnatumiwa. Muache kabisa. I'll understand. Ni kama tu watu wanashindanga wakikwambia sina credit ya 20 bob, 30 bob. Unamtumia sijui sijakula. Ni kama alikuwa anangoja scholarship. So guys, you have to be hapa hivi, lazima tumfikirie. Usikubali kutumiwa. Sawa. So one, nimeongea about sexual abuse. Two, nimeongea about financial abuse yenye Nancy ana go through. Three ni emotional and psychological abuse. Nancy, so umekuwa kwa psychological trauma where you have anxiety, you have stress. Unaona, kila saa unashinda uki overthink, unauliza, hey, huyu msee nilimfanyia nini? Until mpaka kuna time unamuulizanga ni nini nimefanya babe? Ani anakukosea. Lakini wewe huoni. Emotional abuse ina include verbal abuse, rejection na gaslighting. Ana yell tu, anakushoutia, anakutusi, anakuambia anything, ati ako drunk, anakutusi tu. Unaona?
Aya, gaslighting, you start even doubting your feelings. I mean, okay, basi ni mimi nimekosea. Hapana, guys, this episode ilikuwa kwanza nilikuwa natetea mafem na nilikuwa na advice mafem. Msikubali hivyo. Your money, your peace of mind, and who you want to have sex with, it's up to you. No one should come and guilt trip you. No one should come and tell you to blackmail you. No one should come and tell you you're very stingy, you're very controlling. Ndio maana tunakucheat sababu unipatiangi sijui nini. Mwache aende, mwache aende. Let them go. Na nisikudanganye. How many cases have you had? Msee anapo pesa, anapo pesa na bado hata kana huyo msee. So what makes you think you 200, 300, 1000, 2000 bob atakaa hapo? What makes you think hata kucheat? Mafem, jipendeni tu. Alafu mko na ile fear of unknown. Huyu mtu akinitoka nitapata msee mwingine. Exactly, utapata. Kwa hiyo huyu ulizaliwa na yeye. Huyu ulizaliwa na yeye. Tuanzia, were you born together? Are you guys twins? Like mko hivi? Hapana, msitikie kukutumiwa, msitikie kutumika, msitikie kuambiwa. Sawa, anapiga luku, anakaa fiti, alafu hiyo fiti ndio utakula, so nikupe pesa yangu juu unakaa fiti. Ama, kama amepoteza kazi ni sawa, msupport. Lakini asikae kwa nyumba the whole day hivyo. Hayuko ICU bed, hayuko kwa maternity ward ati anajifungua. Miguu zinaweza enda, si ati ako mgonjwa. What the hell is she doing in the house? So Nancy, what I can tell you is, unfortunately, uko kwa stage tatu za abuse. Wewe umeabuse mara tatu. Sexually, financially, emotional and psychological abuse. Wewe uko na zote tatu. Jipende mami. Jipende sana, jipende, jipende, jipende. Wacha msee akwambie ni stingy, hiyo ni pesa yako. Alafu msee anakuita aje stingy na bado unaona unalipa rent. Mnadatingi akina nani bana? Mnakanga na kina nani hao? Aki, it's so hurting. Mimi sijui kama ni mimi usikie hiyo uchungu mafemo akiniambia. I don't know. I know kupata job ni ngumu, lakini onyesha mtu wako manzi niko na bidii. Jaribu, jikaze, jitume, jitume. Others nisikudanganye, endelea kuwekwa. Trust you me. Kuna time itafika depression ikugonge, itakupiga kitu juu umezoea kuwekwa na sasa mafema hakuna msee anataka kukuweka. Why? Because kuna time itafika hiyo luko upigi, pesa unatoa wapi? Umezoea kuangalia wale mafema wako na do. Hata ndio maana wengine sasa mnafanyanga hata mafema waende kwa baba ndo wa support lifestyle yenu. Alafu unakuja kusema alini play, alini play, alini play. Alini play na unalishwa hapo. And yet mko wawili, hiyo effort yenu wawili mnaweza jijenga. So studs, if you're a stud and you're doing that to these femmes, kindly stop. Kulaneni tu mwachane. Smash, just smash. And even where do you even get the energy of smashing someone who is not even working? Who is just lazy? Mnapatanga hata hiyo energy wapi bana? Wacha tu tuongee ukweli. Unajua hatuongeangi kuhusu hii LGBTQ violence within ourselves. Na hiyo kitu ina happen. Watu wanapigwa huku nje. Ama unapata hata fema anafanya kila kitu na anapigwa. Alafu hiyo kitu ati mtu amelewa anakuambia toka, toka, fanya. Alafu asubuhi anajifanya sikuwa nakumbuka, pole babe. Wow. Just wow. Wow. Hey. Anyway guys, hebu commentini hapo, adviceini Nancy manze. I'm sorry, I'm just mad. I'm just mad. Juu unaona mtu anachezewa akili, ni msee anatumiwa. Unaelewa? Ni msee anatumiwa hapa. We have malicious people, people who don't care about you, they're so selfish, they care about themselves. Unaona? Nancy, your case is too much. Ati ningekuwa wewe, ningekuwa nilimdrop kama hot potato. Pa! Juu hiyo unatumiwa.
Before you know it, you'll never even have any savings. Sasa hiyo ni biashara alafu. So what will happen with changes? I wish unaweza niambia nini sasa ili happen. Ulienda kwa bank ukawaambia mchumba wako alichukua pesa na utalipa loan. Femmes, kama kuna mtu uko naye kwa nyumba na anashindanga akikwambia kama unipei pesa natoka, ama unashinda unaonanga tu ako tu after your money, lakini na unampenda sana, unashindwa kumwacha, mwachilie, mwache enda date bank. Bank ndio itampea pesa, wewe si bank. Ama I'm not overreacting ama anything. I'm just trying to talk on behalf of those people who feel like ati tunastahili, ati studs wanapaswa kuwekwa hivyo. Studs hastahili kuwekwa hivyo. We are both women in a relationship. Stop draining other women, manze. Stop doing that in the name of mini stud. And go knock those doors. Anza. Or rather even tukitoka kwa nyumba naona tu umebeba CV umeenda tu kujaribu. Stop choosing, stop, acha kuchagua job manze. Sometimes wacha niwaambie kitu, kuna kazi utafanya kwa stepping stone ya hiyo kazi ingine yenye unataka kufanya. Maybe hukumaliza shule, utaanza tu na kibarua yoyote, save, go back to school. Sawa, lakini msidrain mafem manze. Sawa, na siongea about all studs, naongea kuhusu au 50% studs wenye wanafanya hizo vitu manze. Acheni kabisa. Tuacheni tu, tuheshimu wa madem manze. Tuwaheshimu manze. Na kama stud uko na huyo mseni unaona kenye anakufanyia, hebu mtreshe, sawa? Comment, subscribe, share na mumpe advice hapo chini. Until next time, nawapenda. Adios.